Nataka kujua michezo na burudani leo, natizama OpoaTV.
Kikosi changu cha Yanga Katoro hapa ina wachezaji wengi sana. Siamini kama unaweza ukatoboa.
Kwa hiyo hawakuwasili sasa, hawakuwasili hao.
Siwezi, hawawezi. Bana Simbirizi huyo atakatwa tatu leo. Lazima ale tatu. Kwani unaweza ukanifunga kwa forward nilionayo? Mbele kule nina Prince. Pale katikati nina yule dogo yule. Yule unayemuelewa yule anacheza kama kiungo.
Mimi naelewa wachezaji wote.
Beki pale ukiangalia pale yule dogo anayefanya kazi pale Chemba na yeye anaupiga mwingi. Kwa hiyo mimi kwa fupi kikosi changu kiko fresh sana.
Wewe sio Saidi nani, Saidi nani? Alikuwa anaitwa Saidi nani?
Yule unamjua?
Yule Saidi. Acha mambo ya siasa, tuongee isingi kweli.
Unamjua? Unamjua? Huwezi ukatoboa. Mimi mwenyewe hapa nacheza forward nambari 9 kama unavyojua. Mzee wa kutetema. Kwa hiyo unashindwaje? Utapitia wapi? Wewe una mchezaji gani?
Ngoja leo nakwambia sasa. Kuna mchezaji anaitwa nani? Wewe si ni Mayele ambao umemwandaa leo.
Yule Kamburucha.
Kamburucha ulivyomwamini
Kamburucha. Sasa Kamburucha atacheza mpira gani? Yule kashakuwa mlemavu, si alivunjwa pale CCM pale. Ile siku tunacheza mara ya kwanza, ile game ya kwanza. Kwani ulitoka mtani?
Tumeandaa jeshi lingine.
Haujatoka mtani, tulikupiga mbili, ulikula mbili. Bado nikakupeleka tena CCM Kirumba pale Mwanza, na penyewe kaenda kula timu kubwa sasa.
Sasa magoli ya mchangani
Fupi tu naomba unitajie kikosi ulicho nacho.
inapoingia Yanga lazima Yanga tuitoboe.
Kweli?
Kama asipotoboa kweli, naenda kumhoji mwandishi wa habari kwenye hoteli yako Mbaru yenyewe.
Unaweza ukalifunga mtani? Kweli kabisa. Sidhani, naamini hiyo hoteli utahama, lazima uhame.
Mama mzazi. Na wewe mwana, wewe ahidi sasa.
Kwa sababu nikiangalia wachezaji mimi nilionao, tukio letu tu hapa Katoro, lazima Simbirizi leo anakula tatu.
Ni hapa kwani nimewekeza vitu vingi.
Leo anakula tatu Simbirizi.
Ngoja nimebeba hapa, twende sasa, tumetosha, nimekubebea kabisa.
Mshindi wa kwanza anapata milioni 1.
Tizama OpoaTV online YouTube.